Wanaume wamevuja hapa, lakini alama tatu muhimu wamefanikiwa kuondoka nalo hapa. Mchezo ulikuwa vipi? 45 za kwanza, 45 za kipindi cha pili. Umewatazamaje Simba kwa JKT?
Mchezo ulikuwa mgumu, nafikiri kila mmoja ameona JKT ni timu nzuri, mwalimu wao amekuja na game plan yake ya kuzuia, amezuia muda mrefu, lakini si ni timu kubwa, tunaamini mpira dakika 90. Tulikuwa na imani kwamba muda wote tunaweza tukapata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wamepambana, tumepata matokeo point 3, ni jambo zuri. Tunafurahi, tunawapongeza wachezaji wetu wamepambana in time, lakini pia lazima tu appreciate wamefanya kitu kubwa sana JKT, tuwapongeze, wamepambana.
90 za Kaitaba zilikuwa za furaha zaidi, bao 5, lakini uwanja wa KMC, uwanja wenu wa nyumbani, umekuwa ni mgumu hii leo kupata nafasi ya goli ambalo wanasimba wangefurahia zaidi kuliko goli la Tuta.
Wana Simba wote tumefurahia kwa sababu dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona tunapata point 3 kwa kila game. Tumekuja game hii, nafikiri umeona mwalimu kazi kubwa anayoifanya. Juzi tumetoka kucheza Kagera, vijana wamesafiri wamekuja kucheza game kama hii, game ngumu. Mimi nafikiri kikubwa kuwapongeza tu vijana, lakini mashabiki wa Simba tumefurahi kwa sababu dhamira kubwa na nia kubwa kuona namna ambavyo tunapata point 3 kila mechi.
Mikoi Kisugu, mabadiliko ya Elie Mpanzu, anaingia Joshua Mutale almaarufu kama Budo. Wengi walikuwa na mashaka na Joshua Mutale na kuna muda ambao unaona kuna tachi zinatoka mguuni mwake. Nini hasa changamoto kwa Joshua Mutale? Nyakati ngumu ama
Mimi nafikiri kwamba Mutale ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ameshawahi kuchezea mpaka timu ya taifa ya Zambia. Mimi nafikiri kwamba uwezo wake ni mkubwa, isipokuwa anapitia kwenye kipindi kigumu. Sisi mashabiki, wanachama wa klabu, kikubwa kuendelea kumpa support. Mwalimu anaamini ana kitu na ndio maana kila game mwalimu anampa nafasi. Mashabiki baadhi yetu au baadhi yao wanapiga kelele Mutale Mutale, lakini mwalimu kwa sababu ni professional anajua nini anakifanya. Mutale anakaa naye muda wote katika kiwanja cha mazoezi, inafika mahali anamwamini game kama hiyo. Ukimwangalia kuna jambo kubwa sana Mutale aliongeza katika timu, kwa sababu Mutale ana sifa kuweka mpira chini, anafanya dribbling, anaingia kwa kasi. Mimi nafikiri kuna kitu anakiongeza kubwa, na ndio maana blessing aliyofanya Mutale kuingia kwake tumesababisha kuwabakisha JKT nyumbani kwao, kwa sababu alipokuja kufanya sabu situation yao, kumuingiza John Bocco Adebayo, kumuingiza HD Hassan Irunga, kumuingiza Mateo Anthony, maana yake walikuwa na dhamira kutaka kuja kupush zaidi, lakini mwalimu alivyoingia Joshua Mutale amekwenda kuwalazimisha lazima madefender wa JKT wabaki wapi? Nyumbani ku defense. Waliendelea ku defense, ndio mwisho wa siku defender wao wamefanya mistake, tumepata penalty. Tunamshukuru Mungu kupata point 3.
Timu imebadilika vipi kwa uwepo wa Elie Mpanzu? Tumetazama sasa hii game yake ya pili kwa dakika ambazo mwalimu anaamua kuanza naye.
Mimi nafikiri hapo mabadiliko kidogo, lakini siku hadi siku Mpanzu, kwa sababu muda mwingi ya kupata mechi fitness haijakuwa sawa kidogo, mwalimu anampa dakika first half, ana kipindi cha kwanza anampa. Mimi nafikiri mechi ya Kagera pia alimpa, kwa sababu mwalimu anaona anaingia kwenye mfumo taratibu taratibu, unajua, kwa sababu muda mrefu mchezaji anapokaa bila kuwa na game fitness huwezi ukampa zote dakika 90, lakini mimi naamini ni mchezaji mzuri, wana Simba tuna imani naye, inshallah mimi na imani atafanya vitu vikubwa sana kwenye timu yetu.
Wasiwasi walio wengi ni kwamba Krismasi ingelika kwa tabu.
Christmas inalika vizuri, hatuna wasiwasi. Hii ndio Simba, The Big Nation, ilikuwa inaitwa The Big Nation, si ndio? The Big, no, ilikuwa inaitwa taifa kubwa, The Big Nation, taifa kubwa.
Ndio hiyo big nation, taifa kubwa.
Usimuelewa vizuri. Siku zote mechi ngumu inaamuliwa na wachezaji ambao wenye experience kubwa ya game. Mimi nafikiri leo umeona penalty imekwenda kupigwa vizuri na Jean Charles Ahoua. Anakwenda kufikisha goli la 7 na assist 4, jumla ameshika katika goli 11. Mimi nafikiri kuna kitu ambacho tunakiongeza katika timu, kwa sababu dhamira ndani yetu mwaka huu kuona namna ambavyo tunafanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Na siku zote waandishi mmekuwa nyinyi ndio mnazungumza kwamba Simba inaendelea kufanyaje? Kujengwa. Bado tuna imani, tunaendelea kutoa support, timu yetu inaendelea kujengwa, lakini mchecheme mchecheme ngoma inazidi kwenda, bado wamba wako pale pale kila katika kilele kijuu kabisa kwenye mlima bora kabisa Afrika na ukubwa ni Kilimanjaro wa Afrika Mashariki au Afrika nzima, tumekaa pale kileleni tunaning'inia.
Mnakimbiza mbio za ubingwa kimya kimya kwa kauli ya kujenga timu, au mpo kwenye mbio za ubingwa kwamba mnalihitaji na timu sasa hivi imeshajipata?
Tunasema tunaendeleza kutengeneza timu. Nanyi waandishi ndio mnasema timu ya Simba inafanyaje? Inatengenezwa. Inshallah mimi naamini kwa namna ambavyo mwalimu alivyotaka timu yake iwe, mimi nafikiri Simba iko katika asilimia 25.
Kwa kauli zenu.
Bado tuna asilimia 25, tunajaribu kutafuta asilimia 100. Kwa hiyo waandishi, endeleeni kuimba mwimbo huo huo, Simba inaendelea kujengwa. Kwa hiyo sisi tunakuungeni mkono, tunakupeni support, tunaendelea kujenga timu yetu inshallah, lakini matokeo yanapatikana katika uwanja.
Kutoka hii leo kufikia tarehe 28, kuna siku chache hapa katikati kwa Simba kusafiri mpaka Singida kwenda kukabiliana na Singida Big Stars. Ina athari yoyote kwa timu?
Lazima tukubali kwamba ratiba imekuwa ngumu sana, na ndio maana mwalimu wetu mechi hadi mechi anajaribu sana kurotate wachezaji ili kuhakikisha kwamba jambo linakaa vizuri na jambo linakaa sawa sawa. Sisi kama wana Simba furaha zetu zitaanzia hapa. Tukifika nyumbani furaha tumezimaliza, akili yetu, focus yetu, tunafikiria mchezo wa nini? Mchezo wa Singida. Inshallah tutakwenda Singida, na niwaambie wana Simba wasio na wasiwasi wote, tuendelee kuipa support timu yetu. Tunakwenda kuchukua point 3 katika ardhi ya Singida. Tunajua tunakwenda katika mkoa ambao unaongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba. Ni mtu ambaye mimi namkubali, role model wangu, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi mzuri, mtu wa watu. Tunamwambia Mheshimiwa Mwigulu, tunakuja vijana wako, tunakuja Liti, tunakuja kupambana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani atatupokea vizuri, atatupa support, lakini kuchukua point 3 lazima.
Sasa isapoti Simba au anasapoti Singida Black Stars?
Mimi najua Mwigulu ni waziri ambaye anamsimamia kila mtu na ana sifa ya ubaguzi. Kwa hiyo kikubwa sisi tunakwenda kama Simba, tunakwenda kuchukua point 3 uwanja wa Liti.
Lakini si ndo mlezi?
Sisi hatusumbui hiyo. Nimesema ni kiongozi mzuri, ni kiongozi ana maadili, anajua nini maana ya kuongoza. Tunawaambia tunakuja katika uwanja wa Liti inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kuchukua point 3, na Mungu ikimpendeza zaidi, akiniendelea kunipa afya njema, nitaelekea Singida kwenda kuisupport timu yangu. Juzi tulikuwa Kagera, leo tuko hapa katika uwanja wa KMC. Mimi nafikiri baada ya siku 3 tutaelekea kwa Liti ili kuhakikisha tunasupport timu yetu. Nawaambia tu wadau wakae wakijua Mwamba anataka kuelekea wapi? Singida inshallah. Mimi nafikiri wadau wamenisikia, tutakwenda kuisupport timu yetu na tutapata matokeo.
Endelea, nashukuru sana. Kisugu. Okay. E bana, nipo na Simba Ulaya, pasi mingi mingi, burudani ya hapa inapigwa na JKT, lakini anayefurahia zaidi ni wekundu wa Msimbazi Simba. E bana, hongera kwa matokeo.
Wale wote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, nikiwa na afya njema, afya tele, nimefarijika, nimefurahi kama ulivyoona ndugu yako balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Mechi ilikuwa tafu, mechi nzito. Wale wote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Target ni alama tatu, tumepata alama tatu pasi na shaka yoyote kaka. Nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno kaka.
E bana, Kaitaba, mliondoka na furaha kubwa zaidi, idadi kubwa ya mabao. JKT leo walikuwa wamewawini wapi Simba Sports kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza na 45 za kipindi cha pili, achilia mbali dakika za nyongeza ambazo zimezalisha penalty ambayo hivi sasa inawapa furaha.
Awali yote naendelea tena sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. JKT nafikiri unaelewa, kuna baadhi ya wachezaji wanatuelewa vizuri Simba Sports na wengine washatokea ndani ya Simba Sports, na hapa tunaelekea dirisha dogo. Wanataka twist nao wajipapatua angalau tuwachukue dirisha dogo, lakini hapana, haiwezekani na wala haikubaliki.